Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida hamdan yaliqu bijalali rububiyyatihi wa kibriyai daymumiyyatihi wa izzati qidamihi la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa mustafana wa qudwatana wa wasilatana ila rabbina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin wa hadiyan ila sirati llahi almustaqim. Nashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbi al-qulubi wa dawaiha wa afiyati al-abdani wa shifaiha wa nuri al-absari wa dhiyaiha wa quti al-arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmi ddin wa ba'd. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanhaakum 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim. Ikhwata al-amajid, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtumia sala na salamu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa katika bait min buyutillah, na nilipoingia msikitini, nilipoona kitetezo nikakumbuka Suratul Kahf. Kuna bwana ametajwa katika Suratul Kahf kwa jina la Dhil Qarnain. Tafsiri sijui tutatafsiri vipi Kiswahili cha hapa, sijui mwakitumia vipi, lakini nilipoona kitetezo kilitafsiri tafsiri ya huyo bwana alotajwa katika Suratul Kahfi, na ni sunna kubwa kuisoma katika Yaumul Jumaa, rajul min rijalillah, bwana mmoja katika mabwana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alosafiri mashriq mwa ardhi na maghrib mwa ardhi, na pembe zote mbili zilivyokaa za ashiria hakikatan kazi aliyokuwa akiifanya huyo bwana Dhil Qarnain. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie sehemu hii insha Allah ni ishara miongoni mwa ishara za huyo bwana mkubwa aloweza kutembea sharqan wa gharban limaslahati lumma, ili kusuluhisha na kutatua tatizo la umma, na ndilo kazi linalofanyika katika kituo hichi. Mwenyezi Mungu akitilie baraka. Nimefikiria sana nizungumze mada gani, nikawa nashauriana na Ustadh Abubakar kwenye simu, lakini akanambia mpira uko kwako wewe, utaangalie utafanya kitu gani. Na nimependa nizungumzie al-ibada mansiya, ibada iliyosahaulika katika mujtamaa wetu. Tunaposoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotueleza wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Sikumuumba jini wala sikumuumba mwana wa Adamu illa liya'budun, ili waniabudu. Na anazungumza habru hadhihi al-umma akitafsiri aya hii Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, liya'budun bimaana liya'rifun. Ibada, huwezi kufanya ibada ukamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kama haumjui. Kwa hivyo wama khalaqtul jinna wal insa, kwa tafsiri ya sahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Sayyidina Abdullah ibn Abbas, habru hadhihi al-umma wa turjumanu al-Quran. Mtume amemsifu sana huyu bwana na akamwombea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiye anayejulikana kama turjumanu al-Quran. Turjumanu al-Quran ni zile aya zinazokutatiza wewe, msome Sayyidina Abdullah ibn Abbas, atakutatulia matatizo, kwa sababu ni dua alopewa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Asema wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, ay liya'rifun, wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ibada imefungamana na ilmu. Ibada imefungamana na ilmu. Yule anayefanya ibada na hana ilmu, kama wanavyozungumza watu wawili wana hatari katika maisha yetu. Mtu wa kwanza ni alimun mutahattikun, mtu ni msomi lakini anapita mipaka katika kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, hajali chochote. Huyu ni mtu wa hatari sana katika maisha. Na yule aliyoko chini yake ambaye kwamba pia ni hatari ni jahilun mutamassik, ni mtu ambaye hana ilmu lakini anafanya ibada, ni abid lakini hajui qima, hajui shurut, hajui arkan wa hakadha. Kwa hivyo anatueleza Sayyidina Abdullah ibn Abbas, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, ay liya'rifun. La budda min alma'rifa, la budda min alilm, walilm ma yuqalu laha alilmu alwajib. Ala alaqali uwe na vitu vinaitwa basics, ujue kutawadha kwako, kuswali kwako, kufunga kwako, na kama uko katika kazi ujue basics katika sheria ya Kiislamu. Yani sheria compliance ina apply as much you are a Muslim. Adamu wewe ni Muislamu, wewe unatembea ni kampuni nzima ambayo kwamba ina sheria compliance. Mimi hichi siwezi kukifanya, kwa nini? Uislamu umenikataza. It's a sheria compliance. Kwa hivyo alal aqalli uwe na basics za sheria, alal aqalli uwe na basics zile zitakazokusaidia kufanya kile ambacho wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibada ni kitu gani? Ni nini ya ibada? Sisi twaona ibada ni sala, wa huwa kadhalik. Tunaona ibada ni saum, wa huwa kadhalik. Tunaona ibada ni Quran, wa huwa kadhalik. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia si kuwaumba wanadamu wala majini isipokuwa waniabudu. Wewe walala ni ibada. How many hours are you sleeping? Walala masaa mangapi? Kwa uchache pengine haujambo masaa 8, lakini wengine wanalala mpaka masaa 12, wengine masaa 20. Wako hai masaa 4 tu, masaa 20 wao alhamdulillah. Ukiangalia CV yao wanakuambia hobby it's sleeping. Mimi nikipata free time mimi ulala tu. Hiyo unachofanya wewe ambapo ni kulala ni ibada. Je, kuna contradiction? Hal hunaka tanaqud baina wewe kulala na lazima ulale kama mwanadamu, na Mwenyezi Mungu ametuambia sikuwaumba isipokuwa muniabudu. Je, kulala ni ibada? Wewe wala ni ibada? Wewe watembea ni ibada? Hiyo sala na hiyo Qur'ani na hiyo saumu. Hebu tuangalie saumu ya faradhi kwa mwaka mzima ni siku 30, na maana miezi ambao wanasema 360 days, wewe 330 days hauna saumu. Nini maana wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ikiwa saumu yako ya faradhi is only 30 days? Ikiwa wewe waswali, swala yako dakika ngapi? Dakika 5, dakika 10? Na penginepo imamu akitusalisha swala dakika 10, la ilaha illallah, imamu gani huyu? Swala ndefu yatutatiza, tunataka kwenda makazini wa hakadha. Haya, fanya dakika 10, una masaa 24 kwa siku.
Dakika 10 mara 5, dakika ngapi hizo? Fanya wanao. Ina maana masaa 23 wewe wafanya kitu gani? Nini maana wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun? Mtanifahamu vizuri. Bosi anapokuja anakuambia sikukuleta kwenye kituo hichi isipokuwa ufanye kazi. Wewe umeonekana umeketi unapunga upepo. Wewe nimekuleta kufanya nini hapa? Kufanya kazi. Mbona wapunga upepo? Wewe nimekuleta kufanya kazi, mbona walala? Mbona wewe wafanya kadha wa kadha, kinyume na malengo nilokuleta hapa. Ina maana ukiwa katika kituo wewe fanya kazi. Mwenyezi Mungu anatuambia wewe kuwa uhai kwako ni ibada, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu hasemi uongo. Ina maana sisi tafsiri zetu ndo ziko finyu, tafsiri zetu ni finyu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kazi zetu ni ibada. Na ndio mada nitakaosimama leo, sitaki nizungumze mengi kulala na mengineo, lakini kazi ni ibada, na ni ibada mansia, ni ibada iliyosahaulika. Kazi zetu. Na katika kazi kuna neno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelisema katika aya niliyotanguliza, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Mwenyezi Mungu anaamrisha al-adala, mada nyingine ndefu, lakini mimi nataka pale wal ihsan. Al ihsan ni ihkam, ihkam ni perfection, na sisi umma ni umma wa perfection. We are the excellent umma. Sisi umma wetu si umma wa kufanya mambo kienyeji kienyeji. Sisi ni umma tuwafanya mambo in a best way, kwa sababu wanazungumza al-itqan huwa badhlu al-wus'i liihkami sunna. Al-ihsan ama al-itqan ni kutoa majuhudi yako yote kuweza kuonyesha the quality, not the quantity. Na quality ni tofauti na quantity. Unaweza ukawa na production mashaallah, anwa na anwa, sampuli hii, sampuli ile, sampuli ile, lakini watu hawapendi ile product kwa sababu hakuna quality. Na sisi ummatu Muhammad daima dawama tunaangalia quality hata katika ibada. Usomi hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasifiwa akisema ahabbul a'mali ila Allah, amali njema na yenye kupendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi, adwamuha wa in qalla, ni kile ambacho kwamba kitadumu, kitaendelea, quality yake ni perfect, standard yake ni nzuri, wa in qalla, hata kama ni kidogo. Kwa hivyo ndugu zangu, nyinyi katika kituo hapa, you are representing us. Sisi mashehe tuko msikitini, lakini hakuna tofauti kubwa sana ya aliyoko msikitini na aliyoko katika kituo, kwa maana wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sayyidina Ali karramallahu wajha anazungumza katika maneno mazito sana, anasema suqul muslimin, suqul muslimina kamusalla almusallin. Angalia maneno ndio uweze kuexpand maono yako yawe mbali, kuwa ibada sio sala peke yake. Ibada ni kazi yangu, ibada ni kula kwangu, ibada ni kulala kwangu. Hayati kulluha lillah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, mpaka kufa, lillahi rabbil alamin, mpaka kufa kwako wewe ni katika moja katika mambo ambayo kwamba ni ya lillahi subhanahu wa ta'ala. Usipuuze chochote kile ambacho kiko katika maisha yako na sheria imekutaka ufanye. Ni jambo la maana sana, na ndio Sayyidina Ali anasema suqul muslimin, soko ya Waislamu, kamusalla almusallin, ina daraja moja kama vile musalla watu wanaposwali. Huu ni musalla, ni mahala ambapo twaswali, ni masjid, ni mahala ambapo tunaposwali. Yale tunayoyapata hapa min i'tikafin, yale tunayopata hapa min qiraa, yale tunayoyapata hapa min salatin wa zakatin wa khairatin, kamusalla almuslimin, kamusalla almusallin, daraja yake ni sawia na yule ambaye kwamba yuko msikitini anaketi itikafu. Nini kinachotokea hapo?
Ni kuwa Sayyidina Ali maono yake katika wama khalaqtul jinna wal insa ni pana. Je, wewe utaulizwa min aina iktasabta almal, utaulizwa umetoa wapi mali, wa fima anfaqt, mali yako umeitoa umeweka wapi, umechukua wapi na umeweka wapi. Kwa hivyo ni ibada. Kwa hivyo yale tunayofanya hapa la budda min al-ihkam. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Al-ihsan bimaana al-itqan, wal-itqan huwa badhlu al-was'i liihkami as-sun'a ala ahsani wajhin mumkin. Sisi tunafanya our best to have the best quality. Naam, mara nyingine twafanya kwa sababu ya zabun. We need to attract the customers. Wewe unapokuwa mashallah umetasaddar katika biashara, unafanya kitu uje na quality nzuri, litastajliba zabun, ili uweze ku attract the customers. Lakini Muslim, sawa akija customer, sawa asije customer, nitabaki katika hali ya al-itqan kwa sababu ni ibada. Nitabaki katika hali ya itqan kwa sababu ni amru min awamiri llahi subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Al-Manawi katika hadithi inna Allaha yuhibbu rajulan idha amila amalan ayutqinahu, hadithi hii maarufu. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhibbu rajulan, anampenda mtu, idha amila amalan, akifanya kazi yoyote. Amalan ni nakira, wanakira tufidu al-umum, kazi yoyote ile, madamu kazi yenyewe ni kazi ambayo inamridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, ay yutqinahu, afanye kwa itqan, kwa hali nzuri zaidi. Hadithi hii Al-Imam Manawi anatafsiri na anaisherehesha, akaleta kisa kizuri sana. Angalia muamala ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema kuna bwana alikuwa ni artist. Alhamdulillah, msikiti wetu mzuri, hata kama hutaki kuswali unasikia kubaki ndani ya msikiti. Twabembelezwa tuswali, twabembelezwa tufanye ibada, tunajengewa misikiti mizuri. Mwenyezi Mungu awajaze kila la khairi wenye kufanya hii khairat, awajalie fi mizani hasanatihim, waingia wasikia raha, harufu nzuri, pepo nzuri, unabembelezwa swali, fanya ibada katika hali nzuri zote hizi. Jazahumullahu anna kulla alkhair. Huyu alikuwa ni artist. Akaja bwana dukani kwake akasema, mimi nimeelezwa kuwa wewe ni bwana ambaye kwamba una itqan, unafanya vizuri hii kazi, naomba unipe sample ya kazi fulani. Aidha wewe ni architect, wewe ni engineer, wewe ni kadha, wewe ni kadha, wewe ni mfagiaji ala sabili almathal, madamu ni kazi ya halali, muamalatuna ma Allah, muamala wako ni pamoja na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sawa wapiga suti, sawa hapa wavaa kanzu, sawa unavaa overall, wewe madamu watafuta ya halali, uko katika itqan. Do your best katika the level that you are, the section that you are, do your best. Si kwa sababu bosi ataniona, si kwa sababu kuna CCTV zipo, si kwa sababu kuna kadha wa kadha, ni kwa sababu ni itqan min awamirillahi jalla jalal, katika amri za Mola Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha. Huyu bwana kwa haraka haraka akachukua karatasi akachora akachora, akamwambia ha, niko busy lakini hii ni sample. Hakuifanyia vizuri. Aliporudi nyumbani, aliposoma hizi aya na masomo haya ambao tunayasema leo, nafsi yake ikamsuta. Kwa yule customer alikuja, nilimfanyia kazi si mzuri, kwa hivyo lazima mimi nijue yuko wapi, nimtafute ili nimkabidhi kazi nzuri. Usiku mzima akakesha, akatengeneza plan nzuri, uchoraji wake mzuri wa hakadha. Akauliza kuna bosi fulani amekuja hapa, alikuwa anataka kitu fulani, karibu siku nzima anamtafuta. Akampeleka, akamwambia tubadilishane. Akabadilisha zile karatasi, hii ni karatasi ambayo kwamba ni bora kuliko ile ya kwanza. Yule bwana akiangalia anasema, umefanya so that you can drag me as a customer, univute mimi nije katika kazi. Akasema wallahi lam af'aluha min ajlik, hiyo kazi nilokesha jana usiku sikufanya kwa ajili yako, bal qadaan lihaqi sun'a, nimeifanya kwa kuipa haki ile sun'a, ile kazi yenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenifunza, akanielimisha, akanijuza, ninafanya fi haqi sun'a.
Wa karahatan an yadhhara fi amali amalun ghairu mutqin, na nikichukia kuwa katika kazi yangu kusipatikane kitu kinaitwa perfection, nisifike katika sifa mbaya. Jambo la kwanza ni haki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyenipa, amenipa ilmu, amenipa ujuzi, niifanye katika hali iliyokuwa mzuri. Na miongoni mwa sifa ya ashukr, ashukr jamaa alkhair, si ulimi. Alhamdu huwa billisan, mtu anasema alhamdulillah, hiyo ni alhamd. Amma shukr huwa badhlu ni'mati fima yurdhi almun'im. Kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kutoa kile Mungu alokupa kwa hali anayoiridhia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Amekupa ilmu, share elimu yako, usiwe bakhili, usiwe hasidi. Njoo wewe haujui kazi, I will give you a little bit training, mentorship, wajulishe, kwa sababu haufanyi. Wewe pia kuna siku ulikuwa katika hali ile, lakini Mungu akakupa ilmu. Ashukuru huwa badhlu ni'ma fima yurdhi almun'im. Ndio huyo anamwambia, wallahi mimi sikufanya min ajlik, sikufanya kwa kuwa natafuta uje uniletee makastoma, la hasha wa kalla, lakini nimefanya qadaan lihaqi sun'a wa karahiyatan an yadhhara fi amali amalun ghairu mutqin, na ninaogopa kusipatikane kitu ambacho kwamba sio sawa katika kazi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amenipa. Kwa sababu gani? Mata qasara sani fi al-amal linaqsi al-ujra, na yule ambaye anapunguza quality yake, hakuweka zile qualification na perfection inavyotakikana, eti kwa sababu analipwa pesa kidogo, huyu kama wanavyozungumza kafara bima allamahu Allah. Kafara si lazima uwe kafiri, kafara bimaana jahada. Jahada ni kuwa umekanusha neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyekupa. Mola amekupa itqan, Mola amekupa ilmu, Mola amekupa majuhudi, Mola amekufanyia kadha wa kadha, wewe hautaki kutumia ila iwe kuna mukabil. Okay, mimi nitakufanyia, what is in return, napata kitu gani? Wewe fanya lillah, nitakufanyia katika hali umenipa hujanipa, nafanya kwa sababu ya haki sun'a na kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Asema mtu anayefanya katika hali hiyo inaweza kufika katika daraja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamnyang'anya ile neema. Amekupa ilmu, hukutumia ilmu inavyopaswa. Amekupa maarifa, hukutumia maarifa inavyopaswa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahma vovote utakavyotumia kwa hali ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala hakukupa, kwa hali ambayo kwamba haimridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala, atakunyang'anya ile neema. Al-Imamu Manawi anaeleza swali kama hilo, na nyote mko katika mazingira haya. Sawa uko katika level ya administration, sawa uko katika level ya kubeba mizigo, sawa uko katika level ya kufagia. Wallahi wabillahi watallahi, kama alivyozungumza al-Imam Ali karramallahu wajha, anasema suqul muslimin kamusalla almusallin. Level yenu katika thawabu iko sawa, do your level best. Naam, ukifanya mazuri utapewa promotion. Na subhanallah, katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Ash-Shakur. Hebu jiulize, Mungu anamshukuru nani? Wewe kitu gani ulichokifanya Mungu astahiki wewe kukushukuru? Lakini hizi zinaitwa motivation. Ukifanya mazuri Mwenyezi Mungu anamwambia well done. Tena Ash-Shakur kwa sifa ya mubalagha. Hakuna mwanadamu alosifiwa katika Qur'ani kwa sifa ya Ash-Shakur. Sifa ya Shakur ni mubalagha, mwenye kushukuru sana. Sisi tumepewa jina la Shakir, sisi wenye kushukuru. Washakir maratan, washukuru mara moja, kesho unasahau. Na mara nyingi unapomwona ule anayefanya kheri anakupa ihsan, madha yantadhir min almuqabil, anasubiri kitu gani akikupa? Ala alaqali shukran. Lakini unapokosa kusema shukran, yule simpi kwa sababu hakusema shukran. La, wewe waendelea kumpa kwa sababu wewe katika ausaf za innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura mpaka mwisho, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira la nuridu minkum jazaan wala shukura, kama Qur'ani ilivyosema, innama nut'imukum liwajhi la. Unapotoa, mimi muamala wangu ni wa Mola.
Na the same thing, kazi zako unazozifanya ni muwajaha bainaka wa baina Allahi subhanahu wa ta'ala. Muamala wako ni muamala na nani? Na Allahu jalla jalalu. Mko katika kheri, mko katika kheri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awadumishe katika kheri. Na nimalize maneno yangu kwa sababu ya yaumul jumaa na ni sehemu ya kazi. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inasimuliwa, hadithi sahihi na maneno mazuri sana. Marra ala nabii sallallahu alayhi wasallam rajul, Mtume yuko na masahaba wake, wakapita wakamuona mtu. Faraa sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min jaladihi wa nashatihi, wakamuona huyu bwana mashallah, ana bidii, ana nishati, amechangamka katika kazi. Masahaba kwa sababu ni wanafunzi bado wanahitajia kuelezwa na kuelimishwa, wakasema ya Rasulullah, lau kana hadha fi sabilillah, unaonaje ya Rasulullah, hizi majuhudi bidii anazozifanya huyu angekuwa katika mstari wa jihadi, yuqatil fi sabilillah. Fanadhara ilayhim Rasulullah, Mtume akawaangalia, anataka kuwabadilishia concept iliyokuwa sio sahihi. Anasema in kana kharaja yas'a liwaladihi sigharan fahuwa fi sabilillah. Moja katika ahwal, ikiwa ametoka bidii yake, kazi yake anoifanya, ametoka asubuhi, amekesha usiku, anatafuta riziki ya halali kuwalisha watoto wake wadogo, anaandikiwa yuko katika jihadi, fahuwa fi sabilillah. Kwa hivyo msimtoe katika mstari wa kufanya riziki na kutafuta kazi mkamtia katika jihadi mkaona sio jihadi, hiyo pia ni jihadi. Akisema wa in kana kharaja yas'a li abawaini shaykhaini kabiraini fahuwa fi sabilillah. Na ikiwa ametoka kweli anatafuta riziki, anafanya bidii kwa sababu ana wazazi wawili watu wazima hawajiwezi tena, anawatafutia riziki ya halali, fahuwa fi sabilillah, yeye pia katika fi sabilillah. Yani nyinyi mujahidun. Subhanallah, subhanallah. Hata sasa nimeanza kufikiria nije nifanye kazi hapa ama niachane na msikiti. Mashaallah, jazakumullah wa barakallahu fikum. Maneno yakaendelea Mtume Muhammad, wa in kana qad kharaja yas'a ala nafsihi yaifuha, ikiwa huyu bana ametoka yuwafanya bidii ili kuweza kuhifadhi nafsi yake, asidhalilike kuombaomba, asidhalilike kutafuta ya haramu, asidhalilike kutupiwa maneno, ametoka kufanya kazi ili ahifadhi heshima yake, fahuwa fi sabilillah, huyo ni mujahid, yuko sawa na yule ambaye kwamba katika fi sabilillah. Ina maana kwa mazungumzo haya na yule ambaye kwamba yuwafa akitafuta ya halali, na ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mata shahidan, anakufa ni shahidi, yuko sawa na yule alikuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kima kubwa sisi Uislamu tulopewa. Kwa hivyo hatufanyi tu kwa sababu tunafanya, tunafanya kwa sababu ni muamala wetu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hatufanyi kwa sababu bosi atuangalie, tunafanya kwa sababu ni muamala wetu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akamaliza Bwana Mtume Muhammad, wa in kana kharaja yas'a au yatlubu mufakharatan au kharaja riyaan wa mufakharatan fahuwa fi sabili shaitan. Angalia kama vile saa, ikiwa ametoka yuwafanya riaa, kujionyesha, ametoka anafanya mufakhara, kujigamba na kujipiga kifua, fahuwa fi sabili shaitan, huyo kazi yake itakuwa fi sabili shaitan, hana thawabu, hana khairi yoyote. Ikhwat al-amajid, nahnu ala khair, tuko katika khair. Wewe umechukua mahindi, umetwanga, umesafisha, umeingiza katika mashini, imetiwa. Shekhe, Kenya nzima wanapata riziki hii. Mkono wako ihtasib biha lillah, ihtasib biha wajha Allah. Wewe tia nia, hii gunia ninayoibeba, ya Rabbi iwe ndio thawabu yangu, ya Rabbi iwe ni sulhi ya umma, ya Rabbi uondoshe njaa katika umma. Umemsikia Sayyidina Uwais al-Qarani, dhaka attaqi almujahid alzahid. Uwais al-Qarani yeye alikuwa anakula katika mazbala, ni waliyu min awliya illa, kisa kirefu sana. Alikuwa anakula katika pipa, hataki kuomba watu.
Kisha katika pipa akipata chakula kizuri akikisafisha, wayatasaddaqu biha, na akitoa sadaka. Angalia maskini akipata, sema maneno haya akisema, Allahumma la tuakhidhni biman bata ja'ian fi ummati Muhammad, ya Rabbi usiniadhibu kwa kuwa kuna watu wamelala njaa katika ummati Muhammad. Hii ni wusi wangu, hii ndio uwezo wangu, nimetoa kile ninachokiweza. Wewe beba mzigo, muombe Mola dua hiyo hiyo, ya Rabbi, huu ndio uwezo wangu, nimeubwaga. Inshallah waliokuwa na njaa wapate riziki, inshallah waliokuwa, lakini wale watakaokuwa wamelala njaa, ya Rabbi la tuakhidhni, usiniadhibu. Na hiyo ni dua kuiombea pia kampuni, usituadhibu kwa kuwa kuna mtu leo amelala njaa katika ummatu Muhammad. Tumetoa badlul wasi, hiyo ndio uwezo wetu. Na ndio namuona ule sahaba radhiallahu anhu anajulikana kwa jina nafikiri limenitoka, lakini ni sahaba, alikuwa ni katika bodyguards wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Kimwangalia mwili wake, mwili mrabba, wanasema 6 foot. Kimwangalia yuko vizuri sana. Alijitolelea yeye, nitakuwa mimi ni bodyguard wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya lahdha, Mtume Muhammad analetewa aya, anaambia wallahu ya'simuka minan nas. Anaambia haya, njooni vijana, kazi nzuri mmefanya, lakini sasa shughulikeni. Mwenyezi Mungu amechukua himaya ya isma, atanihifadhi mwenyewe. Huyu taaluki yake na Mtume alikuwa hafanyi kwa sababu anataka mukabil. Taaluki yake na Mtume Muhammad atamisi ile connection na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Haya maana nataka tuyafunue maana haya yawe makubwa zaidi. Ni kisa kizuri, lakini tufungue haya maana zaidi. Mtume Muhammad usiku akitaka kutoka, namuona yule sahaba yuko nje. Naambia una nini? Nimwambia mwende zenu. Kaambia wallahi ya Rasulullah, nimeshindwa. Nitakaa vipi mbali na uso wako? Nitakaa vipi mbali na wewe ya Rasulullah? Sawa, hakuna ubodyguard, Mwenyezi Mungu anachukua jukumu la kufanya ubodyguard, atakuhifadhi wewe. Mimi naomba niwe ni khadimun lak, mimi niwe ni mtumishi wako. Umeinuka usiku, kuna giza ya Rasulullah, kuweza kuwa kuna nyoka pale, kunaweza kuwa kuna scorpion pale, kunaweza, nipe mimi ruhusa nikusaidie ya Rasulullah. Fasurra bidhalika Rasulullah, Mtume akafurahika usiku wa manane. Wewe mtoto wako tu ulomzaa akamwambia baba, niache mimi nikuhudumikie, wasikia vipi? Na iwe ni usiku wa manane. Rasulullah anamwambia udnu minni ya hadha, njoo karibu yangu, isal, niombe, unataka kitu gani nikupe? Kaambia ya Rasulullah, sitaki chochote mimi nataka niwe ni khadiman laka. La, bal tasal, lazima uombe. Akifikiria niombe Mungu anipe dunia nzima, niombe nini? Maanake anayetia dua ni Mtume Muhammad, anayekubali dua ni Allah. Amekwenda sema basi, ikiwa hakuna budi nipe dakika mbili nifikirie, nitarudi ya Rasulullah. Anakwenda anajishauri nafsi yake, anarudi, ya Rasulullah, mimi sihitaji chochote, mimi katika khidma yangu murafaqataka fil janna, naomba ya Rasulullah niwe jirani yako, niwe karibu na wewe hata huko peponi, hapa na kuhudumikia, na kesho siku ya kiyama niwe hivyo hivyo. Mtume Muhammad anamuuliza, awa ghairu dhalik, una kitu kingine kisichokuwa hicho? Sema kingine. Akasema la ya Rasulullah, mimi sihitaji chochote duniani, mimi nataka unipe tu permission niwe karibu na wewe kesho siku ya kiyama. Hii ni khidma, ni khidma, amefanya khidma li Rasulillah, na khidma kumhudumikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni khidma lil umma, ni khidma lillah, ni khidma li jamii alalam. Mtume Muhammad akampa zawadi ya khidma, salni ma shi'it. Hiyo daraja unaweza kuipata, mimi na wewe tunaweza tukaipata. Wewe unapofanya khidma khidmatan lillah, wewe unafanya khidma khidmatan li rasulillah, unapofanya khidma khidma li hadhihi al-umma, ujue siku Mtume Muhammad ataletwa mbele yako, atakuuliza nafsu shay, salli ma shi'it. Tengeneza maudhui yako kuanzia sasa. Unataka Mtume Muhammad akuombee nini? Muombe ya Allah, mwambie ya Rabbi, katika haya tuliyofanya tupe janna, tupe kadha, tupe karibu, tuwe karibu na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hii ndio mazungumzo mazuri ambayo nimependa kuyazungumza jioni na Ijumaa ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku riziki ya halali, atupe nguvu za kheri, atupe mioyo ya huruma, atupe imani ya kusaidia wenzetu, atunyenyue daraja, Atuhifadhie kampuni yetu, atuhifadhie viongozi wetu, atuhifadhie kila kitu chetu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhair wa a'annahum alayhi wafiqna lima tuhibbuhu wa tarda a'inna alayhi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.